Shalom shalom, mwana wa Mungu, nakusalimu katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu, barikiwe sana, barikiwe sana na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bwana amenipa neema tena niendelee kukushirikisha neno la uzima. Kisoma kitabu cha Ezekieli 7 na ule mstari wa 25. 7 mstari wa 25, Biblia inasema uharibifu unakuja na watatafuta amani lakini haitapatikana. Uharibifu unakuja na watatafuta amani lakini haitapatikana. Taito yangu, wanadamu watatafuta amani lakini haitapatikana au hawataiona. Ndugu, leo hii unakula vizuri, unalala vizuri, unacheka na mume au mke, unacheka kazini, unafurahia kwa raha zako, lakini siku hatari zinakuja, siku mbaya, siku ngumu, siku ambazo hawatathamini cheo chako, hawatathamini mali zako, hawatathamini una nini. Siku ambazo utakuwa unaongea neno moja unapigwa mateke matatu, unaongea neno moja unapigwa makofi hata sita na kusukumwa kwenye gereza lako. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Naye Bwana anajua kinachompa mwanadamu kiburi. Kitu kinachompa mwanadamu kiburi ni chakula. Narudia tena, kitu kinachompa mwanadamu kiburi ni chakula. Iko siku chakula kitaondolewa. Haya yaliyotabiriwa, njaa mahali mahali zinakuja. Hii itakuwa ni ghadhabu ya Bwana juu ya watu wote wanaokaa katika uso wa dunia, wanaopuuza na kudharau neno la Mungu na hawataki kumgeukia Mungu kwa kisingizio cha tuna elimu, tuna akili, tuna fedha, tuna mali, ni waheshimiwa, hatutaki Yesu, tuna dini nyingine, tuna mtume mwingine. Siku inakuja ambapo Bwana ataondoa tegemeo linalokufanya ujidai na kufanya uone ni mzima, uone ni mshindi. Hebu acha nikusomee Ezekieli 14 kuanzia mstari wa 12. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaunyosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipelekea njaa na kukatilia mbali mwanadamu na mnyama, wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu. Utasoma pale kwa muda wako. Mwana wa Mungu, kuna nyakati zinakuja ambapo wana maombi hawataweza kuzuia matokeo yanayokuja. Kuna nyakati zinakuja ambapo kila mtu atakuwa anapambana kuiokoa roho yake. Sikiliza, Yesu aliwaambia, msinilie mimi enyi wanawake wa Yerusalemu, bali jililieni wenyewe na watoto wenu. Nyakati zinakuja ambapo Mungu amesema hata kama ikiwepo Danieli, Ayubu, wale unaowajua, Daniel, Ayubu, amemtaja na nani mwingine? Ametaja Danieli, ametaja nani? Ayubu, ametaja nani? Na Nuhu. Alisema hata kama wangeomba, wangejiokoa wenyewe, wasingemwokoa mwana wala binti, wangejiokoa wenyewe. Nyakati zinakuja ambapo baba hata mwokoa binti yake, binti hata mwokoa baba yake, mama wala na mke, kila mtu ataipigania nafsi yake. Na kuonea huruma wewe unayekataa wokovu kwa sababu ya mme. Mme amekataa, sina nini, na kuonea huruma. Nyakati zinakuja ambazo itajulikana na mme au hauna, una mke au hauna, utapambana kujiokoa mwenyewe. Laiti ungelijua majira haya, laiti ungelijua wakati huu, wakati tulio nao ni wakati wa amani. Palipo na amani, wazanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajapo. Na wote tunaoona nchi nyingi sana zinazoingia kwenye vita zinatengenezaga silaha wakati wa amani. Wakati wa amani ndio wakati wa kumtafuta Mungu wa kweli, kutafuta injili ya kweli popote inapohubiriwa ndani na nje ya nchi. Ni wakati wa kutafuta, sio wakati wa kujifurahisha kwenye udini na maassemblies na uzeebu ambao unazuia watu wasimtafute Mungu wa kweli. Naongea na mtu. Sikiliza, kuna nyakati ambazo hata maombi hataweza kuzuia. Kwa nini? Uovu unaoendelea sasa. Leo dhambi zinazotendwa zimekuwa mbaya, wote tunashuhudia.
Mambo yanaendelea kutokea. Watoto wadogo wanabakwa, wanalawitiwa, watu wanapenda fedha, wanalawitiwa watoto kwa sababu ya utajiri, ushoga, ndoa za jinsia moja hizi, watu wanaoana. Yako mataifa ambayo mpaka leo watu wanaoana. Na hii tuna sasa hizi ni nyakati za uchaguzi, ndio hivyo watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, anaambia kalale na mtoto wako, kalale na binti yako, kalale na kikongwe, mara kalale na mtu na. Iliwahi kutokea tukio moja, siwezi nikataja nani. Kuna mtu tajiri mmoja aliwahi kulala na kichaa. Kichaa, wakazikavuma zile habari, jamani, huyu kichaa amelala na fulani. Jamani, utajiri, penda fedha, penda mali. Na Paulo anasema mtu atakayekuwa na mali hujichoma na maumivu mengi, maana shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Tupige hatua. Watoto wadogo leo wanalawitiwa. Unasema mtumishi, mimi nitaendelea kuwa na amani, nina mamilioni. Sikiliza, hizi nyakati nakuja mamilioni hataweza kufanya kazi. Uliza wa Zimbabwe. Zimbabwe ilifika wakati wana mamilioni ya fedha, lakini hazina cha kufanya. Kuna watu wanao imiliki hii dunia. Hii dunia iko chini ya shetani. Wakisema tuna fedha yetu inayotumika, hata una mamilioni Uswizi ya Kitanzania ya shilingi, hutaweza kuchange into dola au ile itakao kuwa imeamuliwa. Fedha haitaweza kukuokoa. Jina pekee lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo ndio litakalo kuokoa. Sema amen. Sikiliza, hali tulio nayo sasa ni hali ambayo inatoa alarm kwamba tunakoenda siku. Tunakoenda siku. Ndio maana ukisoma Ezekieli 4 na ule mstari wa 16. Ezekieli 4 mstari wa 16. Angalia anachokisema. Tena akaniambia, mwanadamu, tazama, nitalivunja tegemeo la chakula katika Yerusalemu, nao watakula mkate kwa kupima na kwa kutunza sana, nao watakunywa maji kwa kuyapima na kwa kuyashangaa, wapate kupungukiwa na mkate na maji, na kustajabiana na kukonda kwa sababu ya uovu wao. Kukonda. Sikiliza, niliwahi kuona clip moja Somalia kule, watu walikuwa wamekonda. Nikaogopa sana. Kumbe je, nakondesha watu vile? Sikiliza, unaweza ukakonda paka ukashindwa hata kushika mjusi. Mende ukashika hata ukashindwa hata kumla mende. Yaani mende hukumuua ukashindwa. Na kukonda. Tumesoma kwenye Biblia namna ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanakula watoto wao. Njaa imewapiga mpaka wanakula. Yaani unakula mtu hivi hivi live na uogopi kwa sababu ya njaa, unataka kuishi. Iko siku utatafuna mtoto wako. Utataka mke naye lala kifuani pako, umkate mkono ule. Utatamani ule mfanyakazi wako, utatamani cheo chako kitakusaidia, fedha zitakusaidia. Leo hiyo anakuambia toa fedha, injili songe mbele, utaki. Toa fedha, makanisa yajengwe, utaki. Iko siku fedha zako hazitakuwa na thamani tena. Hazitakuwa na thamani tena. Mimi wanajiuliza, unakuta wewe nikitembea mjini na shangaa, watu wamejenga majumba makubwa, lakini kanisa linajengwa na watu zaidi ya 50 kwa miaka. Can you imagine my dear? Nyakati zinakuja, watajenga nyumba watakaa ndani yao. Watajenga nyumba watakaa ndani yao. Watalima watavuna. Nyakati zinakuja ni mbaya sana. Mbaya sana. Yaani nyumba ya mtu mmoja inajengwa tena bonge la nyumba. Nenda kaangalia kanisa. Makanisa tunajenga kwa miaka, afu watu mko zaidi ya mmoja kwa miaka. Mbingu sio lele mama hivyo. Haleluya. I say, ni hatari sana. Mtumishi mmoja akaniambia, mtumishi, mimi napambana ili nimjengee angalau Mungu kanisa. Hata akiniuliza nimwambie Mungu nimekujengea kanisa. Yaani natamani mjengee Mungu. Nikamwambia huyu angalau anawaza vizuri, hata kama anatafuta fedha, anawaza vizuri. Lakini wewe mawazo yako utaishia tu kuzimu. Kwa sababu unafikiri umeokoka, lakini mawazo yako kichokujenga ni masanamu tu. Unawaza tu majumba, unawaza tu magari, unawaza tu maendeleo, kusomesha watoto shule nzuri, uwaza hata habari za Bwana. Ndio maana akasema Naumu, mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Wewe unawaza nini wewe? Kila wakati umekujaa watoto kwenye kusoma kwenye mashule ya gharama, kujenga, ambao sio vibaya, ni vizuri, lakini ni masanamu kichwani. Ni masanamu tu. Yatakusaidia nini? Ufalme hujawekeza kwa Mungu unapeleka 100,000.
Ada kwa mwaka shuleni kwako kwa mtoto unalipa milioni 2, milioni 3, kwa Mungu kwa mwaka 100,000, alafu unategemea tuende mbinguni. Yaani pale hazina yako ilipo nalo yako, hazina yako iko duniani. Hazina yako iko duniani wewe. Iko duniani. Angalia nyumba yako unaokaa na kanisa unalosali. Angalia. Angalia namna ambavyo uliwekeza kwenye injili. Kwenye injili ulivyowekeza, angalia. Umewekeza kaduchu. Kazi ya kwako ni kipaumbele. Hazina yako lipo ndipo nalo yako itakapokuwepo. Watatafuta amani, hawataiona. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anajua kiburi cha wanadamu, na kiburi cha wanadamu kina mwisho wake. Mwanadamu unao nafasi leo. Kama utasikia sauti hii, usifanye mgumu moyo wako. Mimi nasema nimeweka uzima mbele yako na nimeweka mema mbele yako na mauti na mabaya mbele zako. Chagua wewe. Tasoma kwa Mungu la 30 kuanzia mstari wa 15. Chagua. Baada ya kufa hakuna uchaguzi tena. Utasukumwa kwenye njia ambayo huitaki, tena kwa mateke na ngumi. Mimi nilikuwa askari. Askari gani? Teke mpa kofi, ingiza kwenye selo. Mimi nilikuwa mbunge. Mbunge gani? Ngumi mpa, ingizwa kwenye selo. Mimi nilikuwa waziri. Waziri nani? Huko hakuna cha waziri huku. Utapigwa ya kichwa, nkia kule kwenye selo. Mimi ni hakuna. Yaani utaingizwa tena kwa kuburuzwa na kupigwa mateke na ngumi. Sikiliza. Misali sura ya kwanza. Kitabu cha Misali sura ya kwanza kuanzia mstari wa 22. Anasemaje? Misali sura ya kwanza kuanzia mstari wa 22. Biblia Takatifu inasemaje? Oho, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Na wewe dharau, wenye dharau kupenda dharau? Ehe. Na wapumbavu kuchukia maarifa? Sio mimi nayesema, ni Biblia. Na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Geuka kwa ajili ya maonyo, geuka kwa ajili ya injili ya utakaso, geuka kwa ajili ya injili ya kweli. Kubali injili ya kweli kubadilishe, kubali mabadiliko ya mwili, roho na nafsi. Acha kung'ang'ania kwa sababu wamekuambia hamna haja. Kubali. Sikiliza. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Nimeonyosha mkono wangu asiangalie mtu. Aha. Bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mstari wa 26. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Siku natafuta amani, Bwana atacheka. Nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hey, uliona kama corona. Corona watu walikuwa wanaomba, lakini maombi yao hayakuweza kuokoa watu. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu alikuwa anapigana na nafsi yake. Nyakati zinakuja ambazo utapigana na nafsi yako. Nafsi yako mtu, akiwepo Nuhu, Danieli, awe nani, Ayubu, hawezi kumwokoa mtu. Kitakachomwokoa, aliyeandikiwa kufa atakufa, aliyeandikiwa kufa kwa upanga atakufa kwa upanga, aliyeandikiwa kutekwa atatekwa. Kwa sababu umekataa maonyo, Bwana naye atakucheka siku ya msiba wako. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sintaitika. Watanitafuta kwa bidii wasinione. Kanitieni mchungaji, kanitieni niombee, kanitieni nipake mafuta ya mwisho padiri, katikista, kanitieni she. Mtamtafuta Mungu msimuone. Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Walikataa elimu hii, walikataa maarifa ya kimungu, kumtafuta Mungu, kumsogelea Mungu, walikataa na walikataa kumcha Bwana. Hawakupenda kabisa kuacha uovu, hawataki. Waliendelea na uovu, kucheza na dunia, raha ya mwili, starehe za dunia, mafanikio, kufurahia mafanikio ya dunia, walipenda hayo. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Watashiba mashauri yao wenyewe. Bwana atakucheka siku unapopita kwenye tufani, Bwana atakucheka kwa sababu umedharau. Kwa nini mnakuwa na dharau? Kwa nini mnakuwa na dharau hivyo? Bwana anataka tugeuke. Kwa nini mnakuwa na dharau? Mwanadamu, kwa nini unakuwa na dharau? Sikiliza, Sefania anasemaje? Kitabu cha Sefania. Kitabu cha Sefania sura ya kwanza. Kitabu cha Sefania sura ya kwanza. Nitasoma kuanzia mstari wa 13. Angalia anachokisema hapa. Sefania sura ya kwanza kuanzia mstari wa 13. Anasemaje? Na huko utajiri wao utakuwa mateka na nyumba zao zitakuwa ukiwa.
Utajiri utakuwa mateka, nyumba zao zitakuwa ukiwa. Naam, watajenga nyumba lakini hawatakaa ndani yako. Hiyo nyumba unayojenga ni kweli wala sio vibaya, ni vizuri sana ndugu yangu, ni vizuri sana, lakini hautakaa ndani yake. Hautakaa ndani yake. Kwa nini? Umewekeza sana kwenye hivyo, ile hujajiwekeza kwa Mungu. Unakuwa kama yule tajiri mpumbavu aliyesema nafsi yangu ule na unywe ufurahi. Akaambiwa usiku wa leo naitaka roho yako, mpumbavu wewe. Ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajitajirishaye asijiwekee akiba kwa Mungu. Unajitajirisha, utaki hata injili ya utakatifu wafikie watu. Utaki makanisa ya utakatifu yajengwe, unataka masinagogi tu ya shetani yaendelee kujengwa. Watu wajenge makasino, wajenge mabaa, wajenge mahoteli makubwa ya wazinzi na washarati. Ile utaki makanisa yajengwe. Sikiliza. Naam, wajenge nyumba lakini hawatakaa ndani yake. Nao watapanda mizabibu lakini hawatakunywa divai yake. Hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu, i karibu, nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana. Shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza kuu, siku ya tarumbeta na ya kamsa, juu ya miji yenye maboma, juu ya buruji zilizo ndefu sana. Mstari wa 17, nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwagwa kama mavumbi, na nyama yao kama mavi. Leo unaona mnamlilia mtu, nyakati zinakuja utamlilia mtu. Yaani utakuwa unaona mtu amelala hapo na ukanyaga mwili wako unakimbia. Ukoona wakati wa corona 2020 watu walikuwa wanakufa zaidi ya 100 ngapi, wamewekwa kwenye kiwanja. Yaani mpaka kulia unamlilia nani mwache nani? Ilifika wakati kila mtu amefinga mdomo hapa anaogopa. Kila mtu anaogopa dhambi inaweza kawa yake. Hofu. Tenda Bwana ta hofu. Hakuna mlilia nani mwache nani. Angalia mataifa huko. Misibi inatandikwa kwenye viwanja, majeneza yamepangwa, unamlia nani mwache nani? Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakao katika nchi hii. Naam, ukomo wa kutisha. Mwana wa Mungu, nikwambie nyakati tunazoziendea ni nyakati za kumtaka Bwana sana. Ni nyakati za kufanya toba, nyakati za kugeuka, nyakati za kuacha uovu, nyakati za kuacha kusali kulingana na madhehebu yanavyosema, nyakati za kumtafuta Bwana na nguvu zake. Hizi ni nyakati za kutafuta uso wa Bwana, sio nyakati za kwenda kuomba vitu vya kidunia. Dunia tulionayo kama kwa imewayawaya, kama kuanguka imeanguka, kama mlevi, kama machela inakwenda kuanguka. Huu ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Huu ni wakati wa kurudi kwenye wokovu asili, wokovu wa zamani. Maandiko yanasema Sefania 2:3, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Huenda mtafichwa. Endelea kutafuta uso wa Bwana, huenda utafichwa. Nyakati mbaya zinazokuja, huenda utafichwa. Huenda utafichwa. Tutafute uso wa Bwana kwa kumaanisha huenda tutafichwa. Tuachane na mazoea, tuachane na hali mbaya inayotutenga na uso wa Bwana. Mungu yuko tayari kutupokea. Mungu amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Amesema nami nitawapumzisha. Kuzikwepa nyakati zinazokuja ni kurudi kwenye wokovu halisia, wokovu wa kumaanisha, wokovu wa kuachana na mazoea, wokovu wa kuachana na kusema kwamba hatuwezi tukashinda dhambi, wokovu wa kusema haiwezekani. Hapana, ni kurudi kwenye wokovu halisia. Na Bwana anawahitaji watu wanaonyenyekea na kusema Bwana, hatuwezi, tunakutaka wewe. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu sana katika huduma hii, kwa maombi yako, lakini pia kwa sadaka zako za kuifanya injili ifike mbali na iwafikie wengi zaidi. Mungu akubariki sana na karibu sana. Amen.